Right, kama nilivyoweza kukwambia kwamba miongoni mwa melody, sauti na vionjo mbalimbali vile ambavyo unavisikia kutoka kwenye huo wimbo Makerubi leo yametimia, na sisi tuko naye hapa mtumishi wa Mungu Mr. Joshua Lugendo. Tayari tuko naye ndani ya studio. Imekuwa baraka tele sana kuweza kuwa naye, na mimi nikwambie kwamba wewe ni mtu wa pekee sana kwa siku ya leo kuweza kuungana na sisi. Nikushukuru sana popote pale ulipo unapotusikiliza. Ikumbuke kwamba sasa Bethel Radio inasikika ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni baraka iliyoje popote pale ulipo, kama upo Kenya, kama upo Uganda, kama upo nchi yoyote ile, unaenjoy kuweza kutupata loud and clear. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mimi nimekuambia kwamba nimefurahi sana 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 kukuona. Unajua kwa nini?
Hey.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatatanisha niseme au vinaweza kukufanya ukacheka kwa namna moja ama nyingine ni jina lako. Na jina lako kivipi? Sio kwamba ni baya, hapana. Ila vile ambapo ni kuna wakati fulani tukawa tunaangalia wimbo huu, sawa, ni muda kidogo, lakini wakati tunafuatilia wimbo nikawa namwambia unafahamu Joshua Lugendo? Sasa anasema yule rafiki yangu Joshua Lugendo, Joshua Lugendo au Joshua Makerubi. Umeona? So jina sasa hivi limebadilika, sina sio Joshua Lugendo, sasa hivi ni Joshua Makerubi.
Yeah.
Aisee, karibu sana.
Nashukuru sana bro.
Mimi nimefurahi kukuona live.
Nafurahi pia.
Ehe.
Ni kwanza naona kama vile nimependelewa. It's not just simple, wala sikuwahi kuwaza hata siku moja.
Okay. Yes.
Lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Yeah.
Aisee, karibu sana. Hii ni Bethel Radio popote pale ulipo. Joshua Lugendo tayari tuko naye ndani ya studio. Baraka iliyoje, furaha. Mimi niko so excited kwa sababu leo ni Jumanne na mimi ninapenda zaidi kukujuza kwamba kila Jumanne ni siku yangu mimi ya kukupa sasa info zifuatazo. Moja, utaenjoy kupata exclusive interview kutoka The Sound of Gospel, na ambapo tayari tuko naye package mwenyewe. Ndani yako kuna vitu vingi sana sana. Mimi naamini kwa hilo kabisa.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa backup wa waimbaji fulani, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Waimbaji wakubwa hivi sasa. Lakini kitu cha ajabu, kuna watu ambao pia walikuwa backup wa wale waimbaji, sawa, lakini wao wametoka, lakini wewe hukutoka kupitia wale wale waimbaji ambao ulikuwa ukifanya nao backup. What the reason behind hapo kwanza?
Actually nimefanya sana backup na watu wengi, na hata watu wengi ambao wamekuwa backup na mimi, wengine wametoka, wengine hawajatoka, wengine wametoka kupitia migongo ya wao watu.
Yes.
Lakini mimi niseme kuna wakati nafikaga Mungu huwa anazungumza na mtu personally kuliko kuwepo kwenye ile system ya backup na nini na vile.
Yes.
Kwa hiyo personal, Mungu alizungumza na mimi personally kabisa. Yani sio hakuzungumza na mimi kwa maana ya kwamba apitie mtu ili mimi nifanye nini.
Amen. Yeah.
Alizungumza na mimi personally, and kwanza kiu yangu kubwa ya kwanza ilikuwa ni kumfahamu Mungu. Ni Mungu ninayemtumikia, lakini pia nilikuwa ninaomba, yani ninaomba, nisiseme nilikuwa, ninaomba, yani ni ombi langu kubwa.
Yes. Ilikuwa ni ombi lako.
Ilinibidi kwanza ili kuseto sasa kuanza kuwa shaped, niliamua kuingia kwenye maombi ya mfungo wa siku kama sikosei ni 21.
Personal.
Ya personal peke yangu.
Peke yako maana yake. Nice, eh?
Na ilikuwa nilitoka kabisa nje ya Dar es Salaam. Nilikaenda Mbeya. Kuna babangu wa kiroho kule ambaye ananilea mimi na vijana wengine.
Yeah. Yeah.
Nikamuelezea, akaniambia hamna shida, just wewe sasa na Mungu wako, sababu mmeshakubaliana, ingia.
Yeah. Yeah.
Nikaingia pale kwa siku hizo kadhaa.
Yes.
Namshukuru Mungu, haikuwa siku 21 nimemaliza zote kule, nyingine nilikuja kumaliza Dar es Salaam.
Okay.
Siku ambayo namaliza au siku ambazo nilikuwa katikati namaliza, nikapata semina Bagamoyo. Nilipopata semina nilikuwa na waimbaji wengine kadhaa. Sasa wakati tuko njiani, melody ikawa inaimba.
Yes.
Wakati huo ombi langu kule kwa Mungu lilikuwa nipe nyimbo inayotoka kwako, sio ninayotunga. Kwa hiyo akanipatia melody, ikawa inaimba tu, ikawa inaimba makerubi maserafi wanaimba haleluya. Sasa akanipa mpaka na key ya wimbo.
I see.
Yani wakati nyimbo inakuja, nilikuja pamoja na key kabisa. Wakati sasa nipo kwenye daladala naelekea Bagamoyo.
Yeah, Bagamoyo, yes.
Tulipofika nikamuita mpiga kinanda, kwa sababu bahati nzuri tulikuwa naye, nikamwambia ukifika pale mshika key fulani, akashika.
Yeah.
Ikawa ni key ni C sharp.
Okay.
Akashika. Aliposhika nikamwambia nifuate mimi ninavyoimba.
Nikaanza kuimba. Nilipoanza kuimba sasa ulimpiga kinanda kana niuliza, mbona hii melody ni nzuri? Alafu melody inaonekana ni nzuri sana, imekuwaje? Yani umepata pataje? Umeitoa wapi? Nikamwambia hii sijui, lakini ninaona kabisa huyu ni Mungu anasema na mimi kwa namna hii.
Yes.
Kwa hiyo nilikaichukua, nikawa naimba tu kila sehemu naimba. Tulikuwa kuna timu kanisani, tulikuwa tunaimba. Bahati nzuri au mbaya nikaanza kuiambukiza kwa watu taratibu, ikawa inaenda. Kadri sana ninavyozidi kuimba kwenye makanisa yetu haya, basi ikawa inapokelewa vizuri.
Yes.
Ikawa siku ya kwanza kupokelewa, Mungu alizungumza na mimi vitu vingi sana.
Amen.
Siku ya kwanza kuimba hiyo nyimbo ilikuwa yani Mungu alizungumza na mimi vitu vingi na ilipokelewa kwa namna tofauti. Wakati ndani nilikuwa nawaza labda itakuwa ni ngumu kuipokelewa kwa sababu ya namna ambavyo ya ugeni. Lakini mimi niseme namshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi na hakuniangalia kama yani nisemeje, hakuniangalia kwa namna ya udogo, aliniangalia kwa namna ya upana zaidi.
Okay.
Na nimeona kwamba nimeheshimiwa sana na Mungu. Kwa sababu nikisema nianze kutaja shuhuda za hii wimbo before ya kutoka kwenye kufanya video, yani kabla ya hapo kuwa audio ambayo naimba mwenyewe, kabla ya audio haijachakachuliwa kuwa kwamba ni audio yenyewe studio, mpaka inafika kwenye level ya kuwa audio ya studio, mpaka inafika hatua tunachukua audio ya studio kuwa video.
Nini? Yes.
Brother, tunaweza tukaandika vitabu hata 12. Yes. Vitabu hata 12.
Okay. So specific ulianza lini uimbaji?
Vingi. Uimbaji nimeanza nilikuwa darasa la 5.
Darasa la 5.
Nilikuwa darasa la 5.
Familia yako na wenyewe ni familia ambayo ni ya Kikristo?
Ya, familia ni ya Kikristo. Wajomba zangu wengi ni wamesoma soma nani, babu yangu wa sasa mzaa mama alikuwa ni mwinjilisti.
Okay.
Wakaja wajomba zangu wengine, mmoja ni mchungaji mpaka sasa hivi. Mwingine akasoma tu Bible school lakini akaendelea na mambo mengine. Mama yangu alikuwa mwimbaji. Marehemu mama yangu mkubwa ambaye naye alikuwa mwimbaji pia.
Okay. Sasa pole sana kwa hilo pia.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana.
Wewe umetoka familia ya kitumishi kabisa.
Yeah.
Yaani hauna doubt kwa hilo. Kwa hiyo maana yake tuseme kwamba inatembea kwenye damu sasa.
Yeah, niseme ni inatembea kwa sababu kwanza watu ambao pia walikuwa wanani-inspire sana. Wa kwanza ni babu yangu. Babu yangu ilikuwa nikikaa naye hivi ni tunaimba tu, yani tunaimba.
Okay.
Aidha kama hatujaimba tunapiga stories za Biblia. Yani hivyo. Mamangu mkubwa naye pia aliposikia kwamba nimeanza kuimba nikiwa darasa la 5, alifurahi sana. Ilikuwa kila nikienda kumsalimia lazima tuanze kupiga hizo story, tuongee, anishauri, aniambie hivi, fanya hivi, usifanye hivi.
Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, okay.
Hivyo kwa hiyo yani nimelelewa hivyo.
Yeah.
Huo ni upande wa mama yangu.
Okay.
Yeah, upande wa mama yangu.
Na wewe ni msomi wa nini?
Kusema msomi, mimi ni msomi ambaye sijafika level kubwa sana.
Okay.
Yani ni level tu ya kawaida.
Ndio level gani ya elimu, yani ule utaalamu ulionao?
Utaalamu ulionao ni mtaalamu wa yani air conditioning na fridge.
Vyombo. Okay. So huyo tunamuiteje?
Sisi tunajiitaga refrigerator and air conditioning.
Okay.
Lakini wana jina lao wanaita ya kama mechanical, yes.
Ni kama vile mechanical unajua. Ni kama vile mechanical. I say?
Mechanical.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Kwa hata sisi tukipata changamoto.
Ya, yani hizi vitu ni unajua nilikuwa nafanya kwa miaka mingi, lakini sasa baadaye mwenye mbingu akasema sijakuita huko mimi, utahangaika huko alafu mwisho wa siku uone mafanikio.
Okay. Yeah.
Akaamua kunitaitisha mahali akaniambia kaa hapa kwanza nikisubiri.
Okay.
Na sijawahi kupungukiwa actually. Nafanya kazi nyingine tofauti na hiyo ambayo ni biashara na sijawahi kupungukiwa.
Okay. Yeah. Okay. Asa bwana msikilizaji wa The Sound of Gospel, tuko naye Joshua Lugendo kwa siku ya leo, na yeye ndio mtu wetu maalum kabisa, mgeni rasmi ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo tangu mwanzo tumekuwa tukikusubiria wewe, na lengo ni moja tu, kuweza kuzungumza na wewe vizuri sana. Miongoni pia mwa maswali ambayo umekuwa ukiyakwepa sana ni swala la mahusiano. Kabla hatujaenda kwenye maswala mengine, naomba uniambie hapo kuna shida gani kwamba yaani mahusiano kwako unasema mimi swali bwana hivi na vile.
Mimi kwangu swali la mahusiano Mpaka sasa nipo.
Kwanza mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano? Okay. Yeah, sasa nadhani sasa hivi unaweza Ndio.
Ndo nimeingia ingia. Ndo nimeingia ingia. Japo natazama kwa namna vingine tofauti.
Okay.
Kwa sababu mimi mara nyingi nikiingia kwenye mahusiano huwa nachokitazama upande wa pili nao unaelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mimi sitaki kugombana na Mungu.
Okay.
Okay, tuwe kwenye mahusiano, lakini kunigombanisha na Mungu ni kazi, yani utasababisha ni yani nikuone sio adui yangu wa kwanza. Yani nitakuchukulia kama shetani. Kwa sababu ninachokitazama sana sana kwenye mahusiano ni focusing ya mtu mwingine kukupush kufika kwenye lengo, yani kufika kwenye ile Mungu ambaye amekusudia.
Yes.
Yani wote muwe na mahusiano mazuri na Mungu. Ndicho ambacho nachokitazama sana.
Okay.
Kwa hiyo nipo kwa sasa hivi kwenye mahusiano ambayo nayaangalia.
Unayaangalia.
Yes, nayaangalia kwa maana ya kwamba niangalie kwamba je, tutafika je?
Anasikia? Na anasikia.
Anasikia.
Haya bwana, wewe bado upo kwenye mahusiano na bahati nzuri umeweza kulitako vizuri swali kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Okay, ni kuna issue kubwa sana ni kuhusiana pia na wimbo wako. Natamani pia hili swala tuweze kulizungumzia kwa uzuri tena kiundani zaidi.
Ndio.
Yeah. Miongoni mwa maajabu makubwa nayopenda kusema katika wimbo wako ni wimbo mzuri moja, lakini pia una maajabu yake kwamba katika YouTube channel account yako una subscriber wengi. Lakini una wimbo mmoja na baadhi ya performance. Hebu nipe siri hapo, yani nguvu hapo iko wapi ya kupata subscriber wengi kwa wimbo mmoja? Yaani una wimbo mmoja lakini una subscriber wengi sana, takriban kama 3,000 na hivi.
Okay, acha nikueleze kidogo. Wakati ninafanya huduma, kwa sababu huduma sijaanza hivi kwa sababu ya kuonekana kwenye makerubi.
Yes.
Nimeanza huduma miaka mingi na nilikuwa na bondi kubwa sana ya watu.
Okay.
Yaani ile bondi ya watu ya kufanya kazi na watu na mtu anabarikiwa na wewe, kwa hiyo akawa anatafuta tu namna ya kukutafuta. Yaani kujua huyu ni nani.
Okay. Yes.
Ngoja nimtafute kwenye mtandao wa kijamii. Tunakuta watu wengi walikuwa washa subscribe muda mrefu. Yaani wapogo, yaani mpaka kesho wapo.
Nice.
Wenyewe wapo wamesha subscribe muda mrefu. Kwa hiyo nilipotoa wimbo wa Makerubi, wakati ninaandika tu message kwamba Joshua Lugendo Makerubi, nikituma watu wanakiingia YouTube, yani yeye hahangaiki sana, afanya tu subscribe, anabonyeza kwenye alama ya kengele. Sikutumia nguvu nyingi sana kupush kwa sababu kwanza nilichokuja kuambiwa mara kwanza wakati napewa wimbo, niliambiwa wimbo si kwa ajili yako.
Okay.
Wimbo ni kwa ajili ya watu wangu waniabudu na kunisifu. Ndicho ambacho nakumbuka kauli ya kwanza ambayo niliambiwa. Kaambiwa wimbo ninakupa lakini sio wa kwako. Hiyo kauli kidogo mtu usipoielewa inakuwa ni ngumu. Mungu aliniambia sio wa kwako, ni kwa ajili ya watu wangu ili waniabudu na kunisifu. Kwa hiyo ndo ikawa mimi hata kama naimba mtu namsikia mtu mwingine ameimba afu mimi nimekaa kwenye kiti, huwa sinyanyuki kwamba kusema kwamba niende pale mbele niende na mimi nionekane ninaimba.
Yes.
Huwa na mimi naabudu kama wanavyoabudu watu wengine.
Okay. Yeah.
Kama mimi nikiwa madhabahuni watu wanaimba, basi watu wengine wanabarikiwa na mimi hivyo hivyo, na wish kubarikiwa na mtu mwingine pia akiimba wimbo. Kwa hiyo kuhusu subscribers niseme tu sijawahi kumlazimisha mtu kusubscribe. Ni vile mtu ambavyo anaguswa, anavyosikia kitu anaguswa.
Yes. Okay.
Lakini kabla ya hapo pia nilikuwa na video nyuma nyuma huko za kuimba nini kanisani, za kupiga drum. Kwa hiyo sasa nikawa naziweka kule.
Okay.
Sasa watu wakiona mtu anabarikiwa basi ana subscribe.
Okay. Makerubi sasa hivi ina muda gani?
Sasa hivi Makerubi na miaka minne.
Miaka 4.
Minne ya minne.
Yes. Sasa hapo hapo ndo nataka nikwambie kwamba kulingana na ukubwa, wingi wa subscribers, sawa. Alafu Makerubi ndo wimbo pekee ambao upo kule. Na hata ukiangalia performance zake ni zile zile.
Zile zile.
Huoni kama vile hujaitendea haki ile YouTube channel account, kwa sababu bado unadaiwa vitu vingi sana kuvipandisha kule kwa ajili ya walaji na hasa wafuasi wako. Miaka kadhaa yote hiyo, mbona kimya?
Miaka kadhaa yote ilikuwa kimya kwa sababu ya changamoto kadhaa ambazo kiuhalisia kabisa nyingine ni personal, nyingine ni public ambazo zilikuwepo.
Okay.
Nilikuwa actually kwenye management. Management tukashindwana.
Okay.
Nilikuwa naona wananichelewesha kwa sababu unajua ukiwa kwenye management, management inatakiwa ielewe au ijue Roho Mtakatifu anasema nini. Kwa sababu mimi naongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Maana ninapokuja studio kufanya kazi, nakuja nikiwa tayari na uongozi wa Roho Mtakatifu, ananiambia nifanye hivi.
Kwamba nafanya hiki kitu.
Imba, yes.
Yes,
Sasa tulikuwa tunapishana kwenye namna ya Kilea kile kitu. Kwa hiyo ikawa bado yani na nyimbo nyingi, sio moja. Unajua na nyimbo nyingi.
Okay.
Lakini sasa namna ya kuzitoa ndo tukawa tunabishana sasa hapo sana, tunabishana bishana. Sasa na mimi kwenye masuala ya uchumi pia nikawa kidogo siko vizuri. Kwa hiyo ikanigharimu. Kwa hiyo ikanibidi tu kwa namna moja ama nyingine nikaamua kutoka. Sikuhitaji sana maswali mtu aniulize swali kwa nini umetoka, lakini niliamua kutoka kwenye hiyo management. Mpaka sasa hivi tangu nitoke kwenye management nakaribia mwaka.
Nakaribia mwaka.
Nakaribia mwaka. Kwa hiyo kokote tumevutana, nilipoona kwamba ninashindwa nikaamua tu niombe ushauri kwa watu na mabrothers na watumishi wa Mungu, nikaamua kutoka.
Okay. So yani mpaka unaondoka ulikuwa umeshafanya nao nyimbo ngapi? Management kama management.
Mpaka ninaondoka nimefanya nao nyimbo 6.
Nyimbo 6. Na zote hazijatoka isipokuwa mmoja tu.
Zote hazijatoka isipokuwa mmoja tu.
Huo mmoja. Okay, so hiyo management ilikuwa ni management ambayo ni iko chini ya watu ambao mnaenda nao katika mstari mmoja, kwa maana yake wameokoka kama wewe, au ni ilikuwa ni management ya nje? Na uliwezaje mpaka kufikia tu ukasign na management label?
Mimi ni unajua pia sisi ambao niweze kusema kwa jumla, sisi ambao tunatafuta sana kusogea mbele au kufika mahali tunawish kuwa kama mtu fulani, waga mara nyingi tunatafuta njia ambayo itakuwa ni rahisi kutufikisha pale ambapo tuna.
Yes. Okay.
Niseme ile ilikuwa kama njia ya kunifikisha hapa nilipofika. Na nimshukuru Mungu kwamba pamoja na hiyo njia nimejifunza vitu vingi sana.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimeingia kwenye management, lakini si wish tena kuwepo, kwa sababu nimegundua au ninachokitafuta hasa hasa ni management ielewe.
Kuwepo kwenye management.
Ielewe kwamba Joshua ni mtu gani. Ukiachana na umbo la nje, lakini ndani amebeba nini? Sio cha kwangu, ni cha Mungu. Manake tunapotaka kufanya kazi, wewe unaangalia cha Mungu, Mungu anasema nini? Yaani mimi na wewe spirit iwe moja. Lakini tukiwa mimi na wewe spirit iwe tofauti, lazima tutapishana tu. Utaona kama vile mimi nakudharau wakati sivyo ilivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba niliingia nikiwa nina shida.
Okay. Na unajutia kwa namna moja ama nyingine?
Najutia sana. Najutia sana kwa sababu kwanza naona kabisa nimechelewesha watu kubarikiwa na mimi. Mimi nimetumika kama chombo kuwabariki watu.
Of course.
Sasa nimechelewesha. Yani nimewachelewesha wengi na wengi wananilaumu. Hasa sasa mabraza wangu ambao wananilea wananilaumu sana, wananiambia kwa nini ulikuwa hivi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini ilikuwaje? Kwa nini umefanya hivi? Na maswali mengi kama hayo, wengine wananilea kilo.
Yes.
Kwa hiyo nimepata shida na imenikosti kwa asilimia kubwa sana.
Okay, so.
Yeah, imenikosti kwa asilimia kubwa sana, lakini sasa hivi nimeamua kusettle, niko mwenyewe and I have people ambao wanaelewa, ambao nikiwa na shida leo naenda namuomba ushauri, ananielewa kwa haraka, ananiambia bwana hapo usifanye hivi, hapo fanya hivi.
Okay. Yeah.
Changamoto yangu kwa sasa ni mazingira yangu ya uchumi hajakaa vizuri sana, lakini nikikupa mlolongo wangu au maono yangu ambayo nikaa na Roho Mtakatifu nikamwambia sasa tuanze kuweka plan.
Okay. Yes.
Nikikupa brother utaweza kusema huyu mtu sasa hawezi kuishi Tanzania, ahame tu nchi, ahamie nchi nyingine. Kwa sababu ninayaona ni maono makubwa sana.
I see.
And sijioni kwa namna ya kwamba nitakuwa tu mwimbaji kama wengine wanavyojiona kwamba yeye ataimba tu, ataimba tu, lakini mimi najiona kuna kitu kingine cha ziada ambacho nitakuja kufanya.
Yes. Yeah. Watu wengi sana wanatamani kukijua hicho kitu.
Yeah, siwezi kukisema, wakati ukifika watakiona.
I see.
Wakati ukifika watakiona.
Unataka ufanye tena surprise kubwa kama Makerubi ilivyokuwa.
Yeah, kubwa, kubwa, kubwa sana.
Okay, sawa, mimi nashukuru sana, lakini pia ni kulingana na Makerubi namna ilivyo. Makerubi mimi mara ya kwanza, mimi kama mimi naisikia, nilisikia kutoka kwa TAFES Ardhi mimi.
Ndio.
Na ndio nyimbo ambayo ukiangalia viewers YouTube kwako na kwao, wao wana viewers wengi sana kuliko wewe.
Wengi sana.
Okay, so kutokea hapo hapo wewe na TAFES Ardhi kuna makubaliano yote ambayo mliingia kwamba ule wimbo huo unatumika?
Mara ya kwanza tulikuwa na makubaliano. Walifanya, walipofanya bila taarifa.
Bila taarifa. Aha.
Sasa yeah, bila taarifa.
Kumbuka ni wanafunzi pia. Yeah.
And mara kwanza walinitumia wao wenyewe audio, mimi nyimbo yangu wakati tayari imeshatoka. Wakanitumia audio, oh, nyimbo unajua ni ya nani, nyimbo ya kwetu na hivi na vile, mlolongo kama huo. Sasa kuna mtu tu akanitumia hiyo audio yao, ile ile audio, video ile ile, lakini audio yake.
Wao wenyewe wakacomplain. Bwana. Ehe.
Akanitumia nyimbo ni ya kwetu na hivi na vile. Mimi nikamwambia hiyo nyimbo umetunga wapi? Mniambie umetungia wapi? And Ni nani shahidi yako ambaye ametunga? Nikamuuliza tu kwa maswali tu ya kawaida, sikutaka sana kuingia sana huko spiritual kabisa, kumuuliza maswali. Akanijibu tu dry kwamba hii ni nyimbo ni ya kwetu, sijui nini. Nikamwambia okay.
Alikuwa mdada?
Nadhani ni mkaka, sio mdada.
Okay.
Kwa sababu alionyesha kwamba ana kiburi. Sasa nikaona huyu ni sidili naye kwa namna ya kawaida.
Yes.
Nikamwambia tu kama ni nyimbo ni ya kwenu, hebu ingia YouTube.
Yeah.
Just nikamuuliza tu swali, hii nyimbo mmerekodi mwaka gani? Akanitajia mwaka. Nikamwambia hebu ingia YouTube, andika jina langu Joshua Lugendo. Alafu then angalia hiyo nyimbo nimeituma mwaka gani. Wakati huo nimesha rekodi clip iko YouTube. Sawa, ya mwaka 2015.
2015.
Sawa brother. Sasa alipokuja kuiona ni hakunitafuta tena mpaka kesho. Mpaka kesho hakunitafuta. Kwa hiyo baadaye tu nikaja kushangaa nyimbo iko YouTube. Tena nilitumiwa na mtu akanitumia akaniambia Joshua, hii nyimbo imekuwaje? Mimi nikaandika comment pale kwenye ukurasa wao, nikaandika TAFES naomba mnitafute.
Yeah.
Mmoja akanijibu vibaya kwenye kule kule kwenye nani tu, nikasema tu nikasema Mungu ni mwema.
Yeah, ilionekana hiyo, yes. Pole sana.
Akanitafuta jamaa, tukazungumza, nikamwambia platform ya YouTube ni business account. Pamoja na kwamba tunatangaza injili, lakini it's business account. Maana yake nitapokuwa na subscribers wengi, mimi pesa naingiza itanisaidia kupush kazi zangu nyingine. Sasa nyinyi mbona mmefanya nyimbo bila taarifa? Wakanipa mlolongo mwingi, nikawaelewa sana. Nikaona tu kwamba ni wanafunzi and wao wanataka kufanya wimbo kwa ajili ya kupush tu, sio
Ya zile concert zao zile wanazofanya, right?
Sasa nikawaambia hii nyimbo sio ya kwenu na mtakuwa kusema. Kwa sababu first of all mmefanya bila taarifa.
Yes.
Na ningesema kwamba nitumie ubavu wa kuwapeleka kwenye sheria, maana mimi nina ubavu wa kuwapeleka kwenye sheria hata sasa. Lakini kwa kuwa tu kwamba tunachokitafuta sana sana ni kugusa mioyo ya watu kwa namna ya kumtumikia Mungu, tusifike huko, ila isipokuwa tafuteni namna ya kufanya ili muandike kwamba nyimbo sio ya kwenu. Kwa sababu huku nyuma mimi naulizwa maswali mengi ambayo yanashindwa kujibu. Kwa hiyo akaniambia sawa, akafanya. Walipofanya ikawa inaenda hivyo hivyo, mimi sikuwa na shida. Nilipata shida wakati fulani, ikatoka kwenye gazeti ikaonekana kwamba nyimbo ni ya kwao.
Yeah.
Nikawatafuta tena nikawaambia jamani, hebu jaribuni kwenda kuambia kwenye hizo media kwamba nyimbo sio Wakati huo tunaongea tayari nyimbo zilishafika kwenye media.
ya kwenu.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwamba content iwepo kwamba nyimbo ni ya Joshua.
Na wimbo wao ndio ulikuwa ukifahamika zaidi.
Wimbo kwamba ulikuwa unafahamika zaidi, ukiwatambulisha wao ndio huo.
Yes.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo wakati mpaka tunakuja kukaa chini kuongea, wao walishapeleka kwenye media. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mimi kwenda tena kwenye media kuanza kuambia nyimbo sio ya kwenu.
Yeah.
Kwa baadhi ya media ambayo nafahamiana nao nikawa nawaambia jamani nyimbo sio sio yao.
Sio ya jamaa.
Kwa hiyo baadaye tukakaa tena chini, wakaja wakaniomba msamaha. Kidogo nikawa mkali.
Yeah.
Niliongeza ukali kidogo, wakaniomba msamaha na hivi na vile. Lakini baadaye nikajitafakari sana moyoni, nikawa nasema tu sio ya kwangu.
Yes.
Ile ile sauti inanipigia kelele inaniambia sio yako bro. Kwa hiyo nikaiacha mpaka leo ukiingia unaiona.
Yeah. Yes.
Na sipati shida kwamba wanafanya hata wakisimama hapo mbele mimi wananipitaga hata madhabahuni wananipita. Wanaenda wanafanya wanaimba, mimi nimekaa na mimi namwabudu Mungu. Sina shida kwa sababu sio yangu sasa.
Of course.
Yaani mimi nimetumika tu kama chombo kufikisha ujumbe, sio yangu.
Okay. So mpaka sasa hivi mna agreement zozote ambazo mmekubaliana kwamba kinachopatikana kwenye huu wimbo nusu yenu nusu yangu, robo tatu yangu robo tatu ya kwenu?
Hatujakaa tena kwa sababu niliwaomba tukae, kwa na wasubiri wao.
Okay.
Mara mwisho nilikutana nao uwanja wa Taifa. Nikawaomba tukutane.
Yes.
Kwa hiyo sasa nawasubiri wao, sijajua kama walichukuliaje hilo ombi langu.
Ilikuwa mwaka gani hapo uwanja wa Taifa?
Mwaka jana.
Ilikuwa mwaka jana. So it's been a year now.
Mwaka jana Yeah. Nikawaomba tukutane. Akasema sawa. Kwa hiyo nawasubiri wao sasa tukutane, kwa sababu kabla mimi sijaenda kwenye sheria, maana nikienda kusema naenda kwenye sheria, kama mfano kama juzi nimeona tangazo la COSOTA wanasema marufuku kurudia nyimbo ya mtu. Unajua nikienda sasa kule nikasema wamerudia nyimbo yangu, maana yake wamefutiwa tayari.
Okay.
Kwa sasa sijataka sana tufike huko, ila isipokuwa nimewaomba tuonane ili tuzungumze sasa, tuweke sasa makubaliano kwamba kinachopatikana
Yeah, okay. Kikae vizuri, mambo ya mtonyo haya.
Kikae vizuri.
Yeah, okay. Ni kwa namna moja ama nyingine, huenda labda unajihisi kama mtu ambaye sio mwenye bahati kwa namna moja ama nyingine, kama vile umepokonywa tonge mdomoni kabisa. Yani ilikuwa hii inaenda kukutoa, alafu mara ikageuka ikawa shilingi ya upande wa pili.
Da, kaka, mimi niseme hizi vitu bwana za Injili huwa mara nyingi utaratibu wake kidogo naona kama vile umekaa kushoto, kwa sababu unajua unapofanya wimbo, sawa, ni kweli unategemea kwamba watu wakufahamu, watu wakujue, lakini mara nyingi sana mimi nachokiangalia ni watu wamebarikiwa.
Umekaa kushoto.
Yaani wakishabarikiwa watu, mimi moyoni mwangu huku nina amani tele ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati fulani nilijihisi hivyo kama unavyosema.
Yes.
Nikajiona kama vile mbona wananipanda kichwani hawa?
Yes.
Mbona siwaelewi? Hasira ya mwilini sasa ikapanda.
Yeah, of course.
Nikasema, hii kitu hii sasa naweza kashangaa umekasirika mpaka kiasi kikubwa. Ukamkasirikia mpaka na Roho Mtakatifu, mbona hii?
Of course.
Lakini baadaye nikatuliza hasira, nikaona tu niache, lakini tuwe tu na makubaliano mimi na wao TAFES. Kwa hiyo nawasubiri.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa nawasubiri. Mpaka sasa nawasubiri.
TAFES Alice mpaka sasa hivi mnasubiriwa.
Nawasubiri kwa sababu nilikutana nao Uwanja wa Taifa nikawaomba, naomba tuonane, tuongee, viongozi tuwasiliane. Nafikiri watakuwa wanakumbuka hii kauli vizuri. Kwa hiyo nafikiri nawasubiri, mimi sina nani, nitawasubiri.
So speaking about Makerubi na vile ambavyo umeweza kuielezea vizuri, na bahati nzuri uliweza kurekodi ukiwa chini ya record label kabisa.
Ndio.
Ilikuwa inafahamikaje hiyo record label? Ni kama hutojali.
Record label ilikuwa inaitwa EMG. EMG Record.
EMG. Okay.
Yeah.
Nadhani wanafanya kazi pia na wasanii wengi wa Injili.
Wengine
Ndio. Okay, ni kwa mtizamo wako, unadhani investment ya Injili mpaka sasa hivi imefikia kiwango gani? Unadhani kiwango cha kuridhisha? Kana kwamba mtu anaweza akasainiwa katika record label management na akabenefit?
Bado.
Sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mmetoka kwenye hizo management. Wewe ulibenefit kitu gani katika ile management?
Mimi kama mimi, kitu ambacho ni kwa sababu management wana mkataba wao. Nilipoingia tukasaini mkataba, mkataba ulikuwa unalenga kumpush msanii kwenye audio, video, promotion.
Yes.
Na kumpush na end manake kwamba inapokuja kwenye swala la pesa, mnakaa chini mnakubaliana.
Push. Okay. Makusanyo yale.
Yes.
Yes, uh-huh.
Lakini mimi na yule jamaa tuliingia tukiwa ni rafiki. Yaani hatukuingia kwa maana ya kwamba mimi nilisaini tu mkataba, lakini hatukuingia kwa maana ya commandment ya mkataba. Tulikuwa tunafanya kazi kama marafiki. Kwa sababu kwanza alikuwa akitindikiwa kitu mimi nafanya.
Marafiki, okay.
Kwa mfano